Niseme asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye ananipa nguvu ya kusimama tena siku hii hapa ya leo. Najua kwamba wewe pia uko salama, ila kama haupo vizuri kiafya nikupe pole sana. Hii hapa ni Datani ya Bantu TV, tunakuwa tunaruka kwa hewa, ambapo nakuwa nakuletea zile story ama zile CV za wasanii tofauti tofauti, kuanzia Bongo Flava mpaka Bongo Movies ambao unapenda wewe. Na leo nitakuwa na yeye mtoto mzuri anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Alright, kama jina lake halisi unalifahamu utakuwa umenielewa ni nani, lakini kwa wewe ambaye umemzoea sana kama Nandy, nitakuwa sijakuacha nyuma. Let me tell you this is Bantu TV, na nikujuze tu kwamba kila siku unapoangalia usisahau kucomment kama utakuwa umependa zaidi, unaweza kulike ila pia kusubscribe kama ni mara ya kwanza unaicheki Bantu TV. Alright, Datani hii hapa siku ya leo na kuletea story kuhusiana na mtoto mzuri anaitwa Nandy. Jina lake halisi kabisa anajulikana kama Faustina Charles Mfinanga. Novemba 9, 1992 ndio siku ambayo dunia ilimuona rasmi kwa mara ya kwanza kabisa, na nikujuze tu kwamba Faustina huyu ambaye unamfahamu kama Nandy ana jina lake moja huko kwao wanamjua kama Nandera, na ndio chanzo halisi cha jina Nandy ambalo wewe unalijua leo lilipotokea. Yeah. Mama yake mzazi na Nandy anaitwa Mary Charles ambaye ni fundi cherehani, lakini pia baba yake mzazi na Nandy anafahamika kama Charles Mfinanga ambaye yeye ni mekanika, yani fundi gereji. Sasa kitu kizuri na cha kufurahisha kuhusiana na Nandy bana, hiki ni kipaji. Unajua kuna kulazimisha kitu alafu kuna kitu kuja natural kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikujuza tu kwamba Nandy alianza mziki akiwa na umri wa miaka 5 tu, na kitu pekee cha kufurahisha ni kwamba akiwa na miaka hiyo hiyo 5 alianza kuwa memba katika kwaya ya watoto ya KKKT huko kwao Moshi. Yes, baada ya kuanza hapo KKKT huko Moshi akiwa na miaka 5 tu katika kusimamia swala zima la kwaya pale, alikuwa kiongozi wa kwaya ya watoto. Na baada ya hapo aliweza kujiunga na shule ya msingi Mawenzi. Baada ya kujiunga na shule ya msingi Mawenzi akamalizana nayo na akafanya vizuri sana, ambapo aliweza kupata chance ya kuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari Lomwe, na alipojiunga Lomwe akapata pia wasaa mafursa ya kuwa kiongozi wa kwaya ya shule pale pale Lomwe. Baada ya hapo aliweza kufanya vizuri zaidi katika masomo yake na baadaye kujiunga na chuo cha biashara CBE. Yes, hiyo ni story fupi tu kuhusiana na maisha yake before mziki. So, mimi naenda break fupi, nikirudi nitakupa story kuhusiana na maisha yake ya mziki kuanzia THT mpaka hapa alipofikia. This is Bantu TV, hii ni Detani. Usibanduke, ganda hapo hapo. Of course tumerudi break na nazidi kukupa stories ama more infos kuhusiana na Nandy, yani mtoto mzuri Nandy. Yes, na nikujuza tu kwamba Nandy alianza rasmi mziki wake mwaka 2013 ambapo aliachia hit song moja kubwa sana ambayo ilifanya vizuri na nahisi mpaka leo ukisikia utakuwa unaenjoy masikioni mwako. Sio nyingine inaitwa Nagusa Gusa, na hii ni baada ya kukutanishwa na marehemu Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi, Boss Ruge. Kipindi hicho alipokuwa hai akiwa anaisimamia Tanzania House of Talent yani THT, aliweza kukutanishwa na Nandy, akapenda sana kiwango kizuri cha Nandy cha kimziki, na hapo akaamua kumsimamia na kumkutanisha na Ima the Boss ambaye Ima the Boy ambaye ni producer pale THT, na hapo ndipo Nagusagusa ikachiwa, na baada ya wiki moja tu ya kuachiwa Nagusagusa ikawa bonge moja la hit song. Fika mwaka 2016 Nandy akiweza kwenda huko Lagos, Nigeria na kujiunga na shindano linalojulikana kama Techno on the Stage, ambapo hapo aliweza kuibuka mshindi wa kwanza, na hili kwa shindano ambalo lilimpa experience kubwa sana, kwa sababu aliweza kubadilishana mawazo ya kimziki na experience ya kimziki na watu kama vile Bien wa Sauti Sol, mtu mzima Yemi Alade, bila kumsahau Chocolate Cities MI Abaga, na hapo ukawa mwanzo mwingine mkubwa zaidi kwa Nandy. Ilikuwa 2016 of course. Safari ya Nandy ikazidi kusonga mbele na ilipofika 2017 yani 2017 akaweza kuachia hit song nyingine iliyofanya poa sana ikijulikana kama One Day. Of course hii ikampa opportunity nyingine ya kushiriki Coke Studio, ambapo kipindi hicho Coke Studio wasanii wachache sana kutoka Afrika waliweza kuitwa, Nandy akiwa mmoja wao. Na baadaye mwaka huo huo 2017 Nandy akaweza kushiriki katika mashindano yanayojulikana kama All Africa Music Awards, ambapo kama ilivyokuwa kwenye mashindano yaliyopita ya mwaka 2016 Nandy akaweza kuchukua tena kama Best East African Female Singer. Nitakupa story ambayo nahisi ulikuwa uifahamu kuhusiana na Nandy. Of course, nikujuze tu kwamba Nandy ni Goodwill Ambassador wa Tanzanian UNICEF Water Sanitation and Hygiene Program, kwa kifupi kijulikana kama WASH, ambayo yapo inahusika katika nchi zaidi ya 100 hasa za Kiafrika na nje kidogo ya Afrika, ambapo inakuwa hii program inakuwa inawapa uwezo watu ama ushirikiano katika kuwafanya watu wananchi wa maeneo husika kuweza kupata maji safi na salama kwa ajili ya maisha yao. Of course this is Bantu TV na nazidi kukupa infos kuhusiana na Nandy. Nikukumbushe tu kwamba hii inaitwa Datani na sasa hivi nataka nikujuze tu list ya nyimbo ambazo Nandy alishaikuachia kuanzia 2013 alipoanza muziki mpaka sasa hivi ambapo tunamfahamu zaidi kupitia mashindano haya yaliyoishia, na baadaye nitakujuza ni mashindano gani kama hukuwahi kuyafuatilia. Mwaka 2013 aliachia ngoma ambayo inajulikana kama I'm Confident, lakini haikuweza kufanya vizuri sana. Baadaye Nagusagusa alipokuja kuiachia 2013 hiyo hiyo ikaweza kufanya vizuri sana. Baadaye Nagusagusa 2017 akaachia One Day pamoja na Wasikudanganye. Alafu ilipofika 2017 hiyo hiyo akaachia Kivuruge. Baada ya kuachia Kivuruge akakaa kimya kama miezi kadhaa hivi. Baadaye ilipofika 2018 akaachia Ninogeshe pamoja na Aibu, lakini ilipofika 2019 akaweza kuachia Hazipo pamoja na Kiza Kinene ambayo alioshirikisha Sauti Sol. Lakini pia nahitaji nikujuze kuhusiana na awards tofauti tofauti pamoja na nominations ambazo Nandy ameweza kushiriki. 2017 alishiriki Best Female Artist East Africa ambapo alichukua pale